Ya Mungu mahali popote, hata chini ya mti, Mungu anasema niko pamoja nanyi. Kwa hivyo inapokuwa lazima ya kwamba kwa ajili ya tahadhari za kiafya watu wasife eti kwa sababu za kiafya na wanamwabudu Mungu. Mambo ya Mungu hayapingani. Ibada na kuendeleza ugonjwa ni vitu haviambatani. Kwa hivyo lazima ibada ya kweli izingatie kuzuia maradhi, kusambaa kwa maradhi. Kwa hivyo watu wasiwe na taharuki sana, tahadhari ichukuliwe. Na nadhani ndicho rais anachokisema. Nimemfuatilia waziri wa afya, anafanya kazi nzuri sana, na nafikiri viongozi hawa tuwaombea. Mimi ninawaombea sana hapa nilipo. Mimi mama mzazi nimempigia simu wakati fulani. Mama anapenda sana kwa umri wake kwenda kanisani. Nikamsihi tu mama ya kwamba wakati huu kwa umri wako, kwa sababu wataalamu wamesema watu wazee wanakuwa wepesi kukamatwa na kirusi hiki, ninakuomba usalie nyumbani. Mama akanijibu akaniambia, mwanangu, nimepata ujumbe wako. Na mama anafurahi kusalia nyumbani na Mungu anamsikia kama vile akiwa kanisani. Kwa hivyo itakapokuwa lazima hata makanisa yakafungwa, tusilete taharuki ya tafsiri za kiunabii za zile za kuingilia uhuru wa dini. Hili silo hasa, ni tahadhari za kiafya ambazo watumishi wa Mungu wanazitoa.
Mchungaji, pengine kwa kuongezea tu hapa nchini Tanzania, Rais jana alitoa wito wa siku 3 za maombi kwa ajili ya kuomba ili Mungu anusuru ulimwengu na nchi yetu kutokana na janga hili ambalo limeikumba dunia. Kwa hiyo kuanzia tarehe 17, tarehe 18 na tarehe 19 ni siku za maombi maalum kwa ajili ya kuombea nchi yetu ya Tanzania kuhusiana na swala hili la ugonjwa wa corona, pamoja na kuomba manusura ya Mwenyezi Mungu kutuondoa katika janga hili kwa ulimwengu mzima. Moja ya mambo ambayo nimenote katika mazungumzo uliyoyaongea hapa mwishoni kwamba tahadhari za kiafya.